Aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini mkoani Lindi, Saidi Bungara BWEGE, amelazwa katika wodi ya Sewahaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili akiugua kwa muda mrefu uvimbe kwenye shavu la kulia. BWEGE alikuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia chama cha wananchi CUF kwa takriban miaka 10, ambapo uwakilishi wake uliovutia watu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Mwaka 2020 aligombea kupitia ACT Wazalendo na kushindwa. Akizungumza na MwanaHALISI Online, BWEGE amesema kuwa alisumbuliwa na uvimbe huo uliotokea kwenye shavu la kulia kwa muda mrefu, hali iliyomsababishia maumivu makali. BWEGE amesema uvimbe huo ulikuwa unamletea dalili za kupooza, hivyo ikamlazimu kwenda hospitali ya Muhimbili kufanya uchunguzi, na wiki iliyopita alifanyiwa upasuaji na madaktari bingwa wa hospitali hiyo. Alishukuru madaktari waliomfanyia upasuaji huo ambao ulikwenda vizuri na kwamba ni matumaini yake atatoka mapema. "Ni kweli nimelazwa hapa Muhimbili na juzi nilifanyiwa upasuaji ambao ulikwenda salama, na kwa sasa nadiriki kusema kuwa naendelea vizuri. Mungu akipenda nitatoka, madaktari wakiamua, amesema BWEGE. Mbunge huyo wa zamani ambaye amejitengenezea umaarufu kwa kupigania haki za wapiga kura wake amesema tangu afanyiwe upasuaji anaendelea vizuri. Aidha, BWEGE ambaye amekuwa maarufu kutokana na misemo yake iliyojaa vichekesho alisema tofauti na changamoto hiyo aliyokutana nayo, pia anasumbuliwa na kisukari. BWEGE ameomba wananchi wamuombee ili afya yake iweze kutengamaa na aweze kuendelea kupigania nchi kama kawaida yake. "Nimekuwa nikifanya kazi ya siasa kila siku na tatizo hili nilikuwa nalo, lakini baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, nimekuja Muhimbili. Nashukuru kuwa dalili za kuendelea kujenga nchi kupitia siasa zitaendelea, amesema BWEGE. Hii ni MwanaHALISI TV, nami ni Matilda Buguye.